Hey love, karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka knotless. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Naomba nikwambie, wanaosuka hapa ni wanafunzi wetu, walikuja wakiwa hawajui kabisa, lakini sasa wanasuka vizuri na maendeleo yao ni mazuri zaidi na zaidi. Kwa wewe ambaye pia utatamani kuja kusoma kwetu, tunakukaribisha kwa sababu mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. Unaposoma kwetu utajua vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa wale ambao mnatoka mikoani, hosteli zipo pia. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Knotless ni moja kati ya hairstyle ambayo imetrend sana kwa kipindi hichi. Kwa hiyo ni vyema ukamakinika nasi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kabla sijakuelekeza ni jinsi gani ya kusuka, naomba nikwambie kwa wewe ambaye unatamani kuja kujisuka kwetu, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3, na mafunzo ambayo tunayatoa ni ya uhakika. Namba zetu za simu ni kama ambazo unaziona katika screen, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo. Kwa wale ambao ndo the first time pia unajiunga nasi, hakikisha unatufollow kupitia page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist. Okay, let us go to the point. Wakati unataka kusuka knotless yako, cha msingi zingatia ukataji. Hakikisha unakata nywele katika system ambayo ni nzuri, yani nywele ambazo zitakuwa za kufanana. Kama ni boxi, kata nywele zako boxi zote, lakini kama ni pembe tatu hivyo hivyo, kama ni round hivyo hivyo. Cha msingi hicho cha kuzingatia. Na mwanzo anza kwa kusuka nywele yako tu ya kawaida, nywele ya mteja wako, kisha utaongezea rasta kama unavyoongezea kwenye yeboyebo, alafu utasuka kidogo, ongezea rasta kidogo kidogo huku unaelekea upande wa juu kama ambavyo anafanya mwanafunzi wetu kwa siku hii ya leo. Tutaendelea kuongezea rasta mpaka pale ambapo tutahisi nywele yetu imetoshea, kisha tutamalizia upande wa chini. Okay? Tutaongeza tena rasta kidogo kidogo. Tutaongeza tena rasta kidogo. Utaongeza mpaka itakapotoshea. Jitahidi kwamba nywele zako unazoongeza ziwe katika size moja. In case kama zitakuwa zimerudi, imezidi, basi utananilia. Utapunguza kidogo, kisha utaendelea kusuka nywele yako. Na omba nikwambie kwamba swala la ususi ni kitu ambacho kinahitaji mazoezi ya mara kwa mara. Au usione mtu amejua kusuka ukahisi labda have something behind. Kikubwa ni upate mwalimu mzuri kama ambavyo tunavyofundisha sisi, lakini kizuri zaidi pia ufanye mazoezi. Kwa wale ambao mtajiunga na group letu la WhatsApp, utazidi kusoma mambo mengi zaidi. Katika sehemu ya description hapo chini nitakuwekea linki ambayo ukigusa linki hiyo itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Yes. Tutaendelea kusuka nywele yetu, na usukaji huu ndio ambao tumetumia sasa kusuka kichwa kizima. Yaani tumetumia kusuka kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hapa tulipofikia. Ni usukaji huu huu wa kuongeza knotless zetu kwa siku hii ya leo ndo ambazo tumetumia. Okay? Tutaendelea kusuka nywele yetu. Hii ni nzuri, haiumi, haiumizi hata kidogo. Iwe ni kwa mtoto, kwa mkubwa, unaweza ukamsuka na asiumie hata kidogo. Yes, kwa tutaendelea kusuka nywele yetu. Kwa wewe ambaye ndo mara kwanza unajiunga nasi jamani, hakikisha usiondoke bila kusubscribe. Kwa wale wenyeji, tunaendelea na madarasa yetu kama kawaida. Kila siku tutaendelea kuposti video mpya, lakini kila siku hakikisha unapojiunga nasi basi una subscribe, una comment, una like, una share. Yes, tutaendelea kuongeza nywele yetu katika knotless zetu. Ni vitunguu vizuri jamani, tukikwambia amesuka mwanafunzi unaweza ukasema vimesukwa na mwalimu. Sasa unapokuja kwetu, ni dhamira yetu utoke zaidi ya kile ambacho ulikitarajia, yani ujue vitu vingi zaidi. Tutakuhimiza kufanya mazoezi, tutakufundisha vizuri. Yes, kwa hiyo that's all. Tuendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tuendelea kuiongezea knotless yetu taratibu kabisa. Yeah. Kwa hiyo in case pia kuna nywele ambayo unatamani kujifunza jamani, tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa.
Kama pia kuna nywele ambayo unatamani kujifunza. Yes. Au unaona ni baadhi ya wanafunzi wetu walimsuka mwanafunzi mwenzao dread. Yes, kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo tutakwenda kuendelea na knotless zetu kama kawaida. Naomba nikwambie kwamba kwa wewe ambaye unatamani kuja kusoma kwetu, utanufaika na mambo mengi. Sio tu kusuka vitunguu, sio tu kusuka yebo yebo, ipo vingi jamani. Kuna swala la dread, kuna swala la knotless, kuna vitu vingi ambavyo ukipitia kwetu lazima uondoke navyo. Ukija kwetu lazima utajua mambo mengi mazuri. Ukija darasani kuna umuhimu wake, utajua jinsi gani ya kumtekea mteja wako, jinsi gani ya kumhudumia mteja na kadhalika, okay? Twende tukamalizie kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona, tumebakia sehemu ambayo ni chache tu ili tukakuonyesha ile ambayo itakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku ya leo. Tukimaliza kusuka knotless zetu tutakwenda kuzibana. Yeah. Nywele hii ni nzuri kwa sababu haikati nywele hata kidogo. Pia kwa wale ambao hawapendi vitunguu vya kusokota chini, wakati mwingine huwa vinauma. Na ukitumia njia hii utajipatia wateja wengi zaidi kwa sababu haviumi, hautumii nguvu nyingi, yaani unatumia akili tu. Kwa hiyo karibuni sana sana. Pia kwa wale wateja wetu ambao tu mnatamani kusukwa, tunakaribisha, tunasuka kwa gharama nafuu, tunasuka nywele aina zote, tunasuka nywele aina zote kwa gharama ambayo ni ya kawaida kabisa. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia katika namba za simu ambazo umeziona hapo chini. Baada ya hapo sasa tutakwenda kumalizia sehemu ambayo imebakia ya vitunguu vyetu, and then we gonna show you the final look. Tunajaribu kusogeza karibu ili upate kuona ni jinsi gani tunasuka. Yes, kama hivi unasuka tu kitunguu cha kawaida upande wa chini, kisha unaongezea rasta yako upande wa juu. Jamani, wanafunzi wetu wameweza kiasi ambacho mikono imechangamka haswa, sio kawaida, ni sio kitoto, mikono imechangamka zaidi. Yes. Kwa tutaendelea kusuka nywele yetu kama ambavyo unaona warembo wetu wanamalizia kusuka mteja wao. Hapa tuko na Mercy, tuko na Hadija na anayesukwa ni Esther. Yes. Kwa hiyo tutamalizia kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. In case una chochote na lolote jamani, tukutane katika sehemu ya comment. Na baada ya hapo, huu ndio utakwenda kwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Sasa tutakwenda kuibana nywele yetu hii ili upate kuona ni jinsi gani mteja wetu anaonekana, kwa sababu mwingine anapenda kuachia vitunguu hivi, unaweza ukaachia, unaweza ukabana. Kwa hiyo sasa ni wewe tu. In case kama utaamua kuviachia vitunguu vyako, it's okay. Utaamua kubana kama sisi pia ni sawa. Yes, all in all, vitunguu visukwe vizuri, viwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Lakini pia naomba nikwambie usiondoke bila kutuachia comment katika sehemu ya comment hapo chini. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho. Tuende tukabane nywele yetu and then uone ni jinsi gani mteja wetu amependeza kwa siku hii ya leo. Na kusisitiza, hakikisha umesubscribe, hakikisha unafuatilia video zetu kwa sababu tunaposti video nyingi kila siku, tunafundisha jambo jipya. Yaani unapojiunga na channel hii ni wewe tu kuweka bando lako, kila siku utasoma kitu ambacho kitakuwa ni kipya. Ngoja nikuonyeshe muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Bye bye.